Naam, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na kitu ambacho kime happen hivi karibuni. Bwana, jambo ni zito kweli kweli, na issue ambayo imetokea bwana inahusiana na issue ya Harmonize Konde Boy, ukizingatia kwamba huu hapa ni mwezi wa Ramadhani, Ramadhani Karim. Bwana, tunafahamu kabisa kwamba ni mambo mengi sana yamekuwa yakiendelea au yakiwa na run huko mitandaoni, na moja kati ya situation ambazo tumekutana nazo ni kuhusiana na ile tabia ya Harmonize ambayo alikuwa anaifanyaga before, ndio hiyo hiyo amekuwa akiiendeleza mpaka kwenye mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Bwana, kitu ambacho amekifanya Harmonize ni kitu ambacho kweli kimewagusa watu wengi, na sio kwamba unajua bwana, kuna hii tendency ambayo wadau waga wanasema kwamba mtu akifanya wema hususan kwenye mwezi wa Ramadhani wanasema kwamba basi awe anafanya hivyo hivyo na miezi mingine, sio tu kwenye Ramadhani. Mtu akipatana kama juzi walivyopatana Diamond, watu wakasema kwamba bwana, naona hawa wamepatana kwenye huu mwezi tu, then baada ya hapo ngori inaendelea kama kawaida. Lakini sasa mambo nadhani sasa hivi kwa upande wa Harmonize ni kama vile ndo lifestyle yake kwa kitu hiki alichokifanya leo, sio kwamba ndo tumekiona leo kwa vile ni Ramadhani, hapana, ni kwamba hiki ni kitu ambacho Konde ameshawahi kukifanya hata mara 6, 7, 8 miezi kadhaa iliyopita huko nyuma, yani maisha yake yamekuwa hivyo. Ni issue ya ku give back to the community au ku give back to the society, yani kurudisha fadhila kwa jamii. Umeelewa? Kwa sababu Harmonize yuko pale kutokana na juhudi zake yeye mwenyewe, uwezo wa Mwenyezi Mungu kumpa afya, akili na maarifa, lakini pia vile vile juhudi za watu ambao wamemweka yeye katika spotlight kama vile kina Diamond Platnumz, lakini pia bila kusahau support ambayo amekuwa akiipata kutoka kwa mashabiki na watu ambao wamekuwa wakisikiliza, wakinunua, wakisupport, wakishare, wakilike, wakicomment, wakimzungumzia kuhusiana na kazi zake kwa ujumla huku mtaani. Kwa hiyo hiyo ndio jinsi ambavyo Harmonize amefikia pale. Sasa hicho Konde amekidhihirisha kutokana na tabia yake ambayo amekuwa akiionyesha. Tunamwona Harmonize mara nyingi sana akipita Kariakoo huaga anagawa hela. Tumemwona Harmonize mara nyingi sana hata Mlimani City kulikuwa kuna show yake fulani hivi alirusha hela akawapa watu. Tumesha kumuona Harmonize ameshawapa watu mkononi pesa, yani ni kitu cha kawaida sana kwake. Tumesha kumuona Harmonize akiwa amesimama katika kijiwe cha bajaji pale Salasala na bodaboda akala nao msosi wa mchana, na pia vile vile baada ya kula nao msosi wa mchana akawapa hela vile vile. Tumeona Harmonize akiwa na tabia, yani imekuwa ni tendency ya Konde Boy, mara nyingi sana huaga anapenda sana kuwasaidia watu wenye shida, watu wenye uhitaji. Umeona bwana, alianzishaga mpaka mambo yale ya mgahawa, mateja wote wakawa wanakula bure. Lakini pia kikubwa zaidi ni kwamba hivi karibuni tumeona Harmonize pale nyumbani kwake akiwa anaingia nyumbani kwake Salasala pale jijini Dar es Salaam, kumekuwepo kuna wamama huaga wanamsubiri pale kwa ajili ya kupata maokoto ya namna moja au nyingine, yani kuna fedha zile za hapa na pale, wamama wale huaga Harmonize anawapatia, na hicho ni kitu ambacho kimekuwa ni very continuous. Hata juzi hapa kuna mama alikuwa anauza mahindi, naye pia alimpatia kiasi kizuri tu cha fedha kuonyesha kama anamsupport kwa namna moja au nyingine. So hii imekuwa ni tabia ya Harmonize, tumekuwa tukiiona mara kwa mara, na this time around hata kwenye mwezi huu hapo wa Ramadhani tumeona Harmonize akiendeleza desturi ile ile ambayo alikuwa anaifanya huko zamani. Ni kwamba Harmonize ameonekana akiwapa wamama pesa miezi kadhaa iliyopita, lakini this time around pia leo pale nyumbani kwake jijini Dar es Salaam Salasala, wakati anaingia nyumbani, basi moja kwa moja bwana, kuna wamama walijitokeza, walikuwa pale wamekaa nje, yani geti lake lile pale mbele, hapa nyuma kulikuwa kuna ukuta wa jirani yake, wamama wamekaa pale kwa sababu kuna miti na kuna kivuli. Kuna wamama walikuwa wamekaa pale, wengine wamelala kabisa, wanamsubiria Harmonize arudi. Wanajua kabisa kwamba akipita huaga na moyo wa kutoa. Hivyo basi kweli Harmonize alipopita wala haja disappoint, hajawakaushia, amewapa hela, amewapa pale 10 10, 20 20, noti kawakabidhi pale, na ni kitu kizuri sana na wamemshukuru. Yani imekuwa ni kawaida kabisa. Na Harmonize ameamua kutoa maneno fulani hivi ambayo ameyazungumza. Amesema kwamba itabidi kwa chochote kile ambacho yeye anakipata basi hii itakuwa tabia yake, na ameamua kwamba atahakikisha kwamba anapata fursa ya kutoa, atatengeneza system kwa ajili ya kuhakikisha kwamba hawa wamama wanapata haya mahitaji madogo madogo, hii sadaka yake iwe inawafikia kwa urahisi kuliko hii hali ya kuwa wanamsubiria getini kwake. Kwa hiyo Konde ameeleza hivyo kwamba atakuwepo pale kwa ajili ya kuwapatia hawa wamama pesa, lakini ataandaa system kwa ajili ya kuwapatia hawa wamama wenye uhitaji Fedha kiurahisi zaidi. So kupitia ukurasa wake wa Instagram, Konde Boy baada ya kuposti hiyo video akiwa anawapa hawa mama hela, basi ni kwamba kuna ujumbe ambao ameuandika kuhusiana na mpango wake juu ya wamama hawa. Nataka nikusomee ujumbe wa Harmonize kuhusiana na hii situation kwenye mwezi huu hapa wa Ramadhan. Nadhani hii idea imemjia na ameamua aitendee, aifanyie kazi. Konde ameandika hivi: kuna haja ya kuanzisha mfumo rasmi wa kidogo ninachokipata. Harmonize ameandika hivyo kwamba kuna haja ya kuanzisha mfumo rasmi wa kidogo ninachokipata kiwe kinawafikia huko majumbani kwetu bila kufunga safari ya kwa kuamini kwamba kwa kuamini kwamba katika matarajio sawa, moyo wangu ni mwepesi, lakini hata ATM mashine kuna wakati zinaishiwa. Vipi kama ningekuwa na kidogo mfukoni ingekuwaje? Pointi yake hapa Harmonize anamaanisha kwamba unajua kweli tushai kwendaga ATM, nadhani kwa mtu yeyote ambaye anatumia ATM sometimes huwaga unaenda unakuta mashine haina kitu. Umeona? Mashine haina hela, inabidi usubiri wale jamaa waje na magari yao ya njano watie mpunga ndio uje uchote au uhamie ATM nyingine. Sasa sometime naye pia Harmonize huwaga anatoka labda hana hela. Yani anatoka hela labda hajabeba, anarudi yakiwa mkavu. Sometimes ndivyo anatoka na kibunda Mnyamwezi. Sasa akitoka na kibunda kama hivi anawadondoshia maokoto nini, mambo yanaenda. Siku nyingine anaweza akawa ametoka kumbe hajatoka hata na shilingi. Sasa hawa watu wanaokuja wanaokaa pale inakuwaje? Maana si ndio kwamba itakuwa tena wamekaa muda wote wamechoma meno, wamechoma mahindi pale bure. Sasa amesema kwamba inabidi aandae system kwa sababu sometime huaga na yeye pia huaga anachomoka nyumbani bila chochote mfukoni. Sasa basi ameandika hivyo afu akasema kwamba vipi kama ningekuwa na kidogo mfukoni, yani labda angekuwa ametoka na 20,000 alafu pale wapo wamama karibuni 12, inakuwa jao wengine wanakosa. Umeona? Kwa akasema kwamba ingekuwaje kama ningekuwa na kidogo mfukoni, je ingekuwaje? Akasema kwamba bwana kingine huwa hawafiki, anasema kwamba bwana kingine huwa hawafiki hata robo ya watu wenye uhitaji. Dar es Salaam pekee, vipi Mwanza, Mtwara, Arusha na mikoa mingine? Bila shaka saumu yangu ya leo haijakubalika kwa sababu nimekirihika. Msiache kuniombea. Ameandika hivyo, yani anasema kwamba leo roho yake yani imemsuta au labda hajaridhika na kitu ambacho kimetokea, kwa sababu anahisi kwamba bado kuna watu wengine wana uhitaji ambao hawajapata nafasi ya kufika au ya kupata access kwenda pale ambapo yeye anapita. Kuna wengine wako mikoani hawajapata nafasi hiyo katika mwezi huu wa Ramadhani kupata hata pesa kidogo kwa ajili ya mahitaji na futari na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo yeye hii imemuumiza kidogo. Kwa hiyo Harmonize anatafuta system kwa ajili ya kuwasaidia watu wengi zaidi hata walioko mikoani. So hii ni kitu kizuri kiukweli, unaelewa? Ni kitu kizuri sana. Akaendelea kwamba msichoke kuniombea. Akaendelea kusema bwana, nitawajuza mfumo rasmi nitakao uanzisha kwa ajili ya kutoa fungu langu la 10 au kwa jina lingine sadaka. Ramadhani Karim. So Konde ameandika hivyo. So ni kitu ambacho ni very positive. Ni kitu very positive. Sasa nadhani tunaelewa. Nadhani tunaelewa kwamba Harmonize point yake ni nini. Point yake ni kwamba pesa au sadaka ifike kwa watu wenye uhitaji. Vyovyote vile iwezekanavyo, hata kama wakiwa wako mkoa basi iwafikie. So Konde anataka kuandaa hiyo system kwa ajili ya kufanikisha hilo ambalo yeye anataka lifanikiwe. So ni idea nzuri kama kijana wa Kiislamu, kama mtu ambaye anakumbuka alipotoka, kwa sababu anaelewa struggle. Sio kwamba labda eti Konde ni mtoto wa kishua, labda amezaliwa pesa anazikuta hajui shida. Huyu jamaa shida anazijua, amesota kama sisi, kwa hiyo amezipata, anaelewa watu wengine wanapitia wakati gani sasa hivi. Ndio maana amekuwa na huo moyo wa kusupport na kutoa. So ni kitu kizuri sana, anahitaji support. Kwa hiyo Konde mwenyewe pia anahitaji support, yani inamaanisha kwamba anahitaji strategy. Yani mtu ambaye ana strategy, ana idea ya jinsi gani ya kupangilia ili swala lifanikiwe kwenye mchango huo wa kutoa msaada kama sadaka, basi Nadhani kuna watu inabidi wamsupport hapo Harmonize kwenye hiyo issue, kwa sababu sidhani kama yeye mwenyewe anaweza akaja na strategy ya kutoa msaada mpaka mikoani, lakini akipatikana mtu ambaye akapiga mpango kazi fulani hivi wakafanikisha swala hilo, inakuwa ni poa zaidi. So hiyo ndio support ambayo anahitaji ataifinance, kwa sababu ana hiyo nia ya kusaidia watu. So ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.